Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako, umetupatia taifa zuri la Tanzania na uongozi ulio mzuri. Tunaishi kwa amani sana na tunaweza kufanya tunavyotaka. Hata ibada hii tumekuja hapa tukuabudu katika hali ya utulivu. Utampakalia mafuta mabichi mtumishi wako Sixbert Paulo Mkelemi. Utaendelea kumuinua katika hii nchi, katika ujana wake. Baba, utatumia maisha yake yawe ya watu. Wasaidie wengi wapate kujua jinsi ya kukuabudu wewe, wasiendelee kupotea mbali, bali warudi karibu na wewe Mungu, ili amani ya moyo iwepo na amani ya nchi pia iwepo. Bariki viongozi wote wa Victor, katibu mkuu wa kanisa hili pamoja na mkutano huu. Naamini Mungu utaonekana wewe ndani ya mtumishi wako. Ulisema na Musa, ukasema na manabii, na mtumishi wako Sixbert utasema naye mahali hapa. Watu wengi wakuelewe na wakupokee. Malaika wako tusaidie kule tuendako, amani iendelee kutufunika kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi, naitwa Mayunga. Niko hapa kwa niaba ya mkuu wa kituo afande wangu Ali ambaye ameenda kwenye majukumu mengine ya kitaifa, polisi kata wa kata hii ya Makuyuni. Wa Mungu kuleta mkutano kwenye eneo langu. Naamini ya kwamba chochote kitakachosema na mtumishi au chochote kitakachohubiriwa na mtumishi kitaweza kuponya wananchi wangu wa kata ya Makuyuni kiroho. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi isipokuwa madhabahu hii imeshaombewa na mtumishi. Kwa hiyo mimi ni nani niweze kupinga kile kitakachokusudiwa na asanteni wangu wa Makuyuni weze kuenenda katika misingi iliyo mema ya Mungu.
Mdhamini mkuu wa mkutano huu, mtumishi wa Mungu, pia mkurugenzi wa kampuni ya Tembo Market Square, ambaye ndiye mdhamini mkuu wa mkutano huu na mwenyeji wetu maeneo ya Himo, mtumishi wa Mungu Liston Njau. Anapokuja tumpigie makofi jamani, hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake. Haleluya, haleluya, ongeza makofi. Amen, amen, amen. Pastor Tembo, tukupe dakika walau 30 useme neno.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Watu wa Himo, jina la Bwana lipewe sifa. Ninamshukuru Mungu sana kunipa nafasi ya kusimama katika madhabahu hii. Ni jambo nililokuwa nalitamani miaka mingi, kwa sababu mimi nimezaliwa Himo na ni mwenyeji wa Himo, na ninaona mateso ya Himo na ninajua dhiki na taabu ya watu wa Himo. Kwa hiyo nikaona, kwa sababu nilipata kujua habari za Mungu mapema, nikasema na ndugu zangu na marafiki zangu niwashirikishe habari hizi. Kwa hiyo ulioko mbali, karibu kwenye mkutano, ndio tunaanza hivyo. Ndio tunaanza, tunakukaribisha, usiogope. Hatukuja kwa ajili ya dini ya mtu, tumekuja kuleta injili ya Kristo. Yesu alisema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili. Sisi tumekuja kuhubiri injili, hatukuja kuhubiri dini ya mtu. Haleluya, haleluya. Hata kama utasogea utasikia huko huko. Ndio maana tumeleta vyombo vya kisasa ili utusikie. Yesu aliwaambia hata msiposema chochote mawe yatasema. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Niliutazama mji wa Himo, nikaangalia hali ya mji wa Himo, nikaona roho inaugua sana. Nimezaliwa hapa, nikaona jinsi tunavyoteseka na nguvu za giza, uchawi, mashitani na mapepo yanatutesa.
Ndiyo nikaamua, nikamwomba Mungu na nikaazimia moyoni mwangu kwamba siku moja nitamuinua Yesu katika mji wangu na watu wajue hakika Bwana yupo na anatenda. Haleluya! Ndio maana nikaandaa mkutano huu ili nimlete yule mwenye nguvu ambaye amepewa nguvu na Bwana kuja kusaidia watu wa Himo. Mungu akija kumsaidia mwanadamu, haji kama Mungu huwa anamtuma mtu kwenda kumsaidia mwanadamu. Hata shetani naye akija kumzuru mwanadamu, haji kama shetani, anatumia mwanadamu kumzuru mwanadamu. Haleluya! Jioni ya leo ni jioni nzuri sana, moyo wangu una furaha kwa sababu najua anga la Himo linakwenda kupona. Najua ardhi ya Himo inakwenda kupona. Haleluya! Yuko mwenye nguvu aliyeinuliwa na Bwana akapakwa mafuta, ambaye aliyakuta maisha yangu katika mavumbi, akayainua, akaniketisha pamoja na wafalme. Leo ninasimama hapa nikiwa mtu tofauti na miaka mingi iliyopita, nikiwa naonewa na roho ya madeni. Lakini leo naweza kusimama hapa na nikakwambia wewe unayeteseka huko nyumbani, njoo kwenye mkutano. Siku tatu zitakuwa na muujiza wako.
Amen.
Siku tatu zimebeba upako wa ajabu ambao utakwenda kukusaidia, utakutoa kwenye taabu unayotembea nayo miaka mingi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nasema yuko Mungu anayeweza kukubariki. Nataka nimwambie mtu mmoja wa Himo, haijalishi umezaliwa katika familia gani, za familia ya namna gani iliyo masikini, lakini mimi nataka nikuhakikishie kwa kuwepo kwangu hapa hautafia kwenye umasikini.
Amen.
Nasema hautafia kwenye madeni.
Amen.
Nasema hautafia kwenye hali ngumu ya maisha.
Amen.
Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati 20:20, mwamini Mungu utathibitika, waamini watumishi wake manabii utafanikiwa.